Anaitwa mchezaji bora bora kabisa. Huyu ni nani? Bwana, tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili. Siku chache tu zimesalia ili kufunguliwa kwa dirisha kubwa. Tunavyojua, tunavyotambua ni kwamba hivi karibuni Simba ni moja ya timu ambayo imekuwa makini zaidi kufanya usajili wake. Ni timu ambayo imekuwa inasajili wachezaji wazuri kabisa ambao kuna kitu cha ziada ambacho wanakionyesha katika upande wa timu hiyo. Mnamo mwezi wa sita dirisha kubwa litakuwa linafunguliwa, lakini pia kwenye mwezi wa sita ndio wakati ambao tutakuwa na michuano ya FIFA World Cup, michuano ya kombe la dunia Afrika. Pia tuna mataifa 9 ambayo yanatuwakilisha katika upande huo. Atraj, kuna mengi zaidi ambayo yatakuwa yanaonekana. Simba wao wameamua mambo yao kuyafanya mapema. Kama kuna wachezaji wanahitaji kuwatumia na benchi la ufundi tayari imeidhinisha, au wachezaji mapema kabisa wanaandaliwa mikataba mipya kama ambavyo imekuwa kwa kina Kagoma, kina Mpanzu, wachezaji akina Rushine Dariek. Lakini wale ambao pia wanahitaji kusajiliwa, tayari baadhi ya wachezaji usajili wao umekamilika kama Kevin Nation Naftar na wachezaji wengine ambao Simba Sports Club ipo katika harakati ya kukamilisha usajili wao. Sasa hii ni sajili ambayo pia mwanamichezo ni wakati sahihi wa kuweza kujua hii sajili inakuja kuisaidia nini Simba na kitu gani tutarajie na tutegemee pia kutokea katika upande wao. Ataraji upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika ishu hii na hichi ambacho tayari kipo mezani zaidi ni kwamba taarifa ambazo binafsi nimefanikiwa kuzipata kutokea katika vyanzo mbalimbali ikiwemo chanzo kutokea nchini Angola kimefafanua na kueleza kwa kina juu ya tetesi za usajili kati ya Simba pamoja na kiungo wa Bor Miguel Gilberto. Huyu ni mmoja wa wachezaji bora kabisa ambao tumeshuhudia kwa hivi karibuni. Kumbuka huyu ni kijana mdogo tu, miaka 25 ndio umri alionao. Mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 3 mwaka 2001 ndio wakati ambao Miguel Gilberto alipata nafasi ya kuzaliwa Afrika. Kazichezea timu mbili kubwa, amechezea timu ya Orlando Pirates kwa mkopo akitokea katika timu yake mama, timu ambayo imemkuza na kumlea, timu ya Petro Atletico ya kurokea nchini kwao huko Angola. Ukimtazama Miguel Gilberto ni mmoja wa wachezaji ambao amecheza ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini. Huyu kocha wa Simba Steve Barker ni mmoja wa makocha ambao wamekuwa kwa muda mrefu zaidi ndani ya kikosi cha timu kama Amazulu, timu kama Stellenbosch katika ligi ya Afrika ya Kusini. So mmoja wa wachezaji ambao amewafuatia kwa kina zaidi na kuwatazama ubora wao ni Miguel Gilberto. Ataji Steve Barker hajaridhishwa na performance ya Neo Maema ambaye ameshindwa kudeliver na kumpatia kile ambacho anakihitaji. So ni sweep deal ambayo inafanyika. Maema mkataba wake wa mkopo unatamatika ndani ya Simba, then Simba anamruhusu kuondoka moja kwa moja. Ndiyo hali ambayo Simba Sports Club wanakamilisha usajili wa Miguel Gilberto. Gilberto uwanjani ana uwezo wa kukofa vitu vingi, ikiwa ni mmoja wa wachezaji ambao ana uwezo kucheza nafasi nyingi zaidi uwanjani. Mwamba ana uwezo kucheza namba 7, ana uwezo kucheza namba 11, ana uwezo kucheza namba 10. Asilimia 90 kama sio 85 anautumia zaidi mguu wake wa kushoto, wakati ambao pia asilimia 10, 15 mpaka 20 pia anautumia mguu wake wa kulia. Mmoja wachezaji hatari zaidi ambao Simba Sports Club wapo katika harakati ya kukamilisha usajili wake. Ataraji Gilberto tayari ameonyesha interest ya kujiunga na Simba, wakati ambao Petro na Simba Sports Club pia nao wanafikia sehemu ya makubaliano. Hii ni Sky Media, endelea kuichagua, hakikisha umesubscribe, lakini tuko hapa wakati ambao usajili unakamilika, huyu mwamba Miguel Gilberto kuja ndani ya Simba Sports Club, basi taarifa na update unazipata moja kwa moja. Kikubwa niwekee maoni yako, usahau kulike, kushare, lakini pia hakikisha uweza kusubscribe.